Unajua katika umma wenye madhambi makubwa ummati Muhammad unaongoza. Yaani sisi tumekusanya madhambi ya umma yote yaliyopita, sisi tunayo. Wewe ukiuliza umma gani na madhambi utasema kaumu Lut. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume. Wale ndio walisikia washenzi. Walifika mahala wale mabwana wakawa wanaingiliana wanaume kwa wanaume, yaani wakapanga mstari wakiwa uchi. Ule mstari unatoka hapa unafika kule kwa Azizi Ali, alafu kila mtu akiwa uchi wale wanaume, alafu kila mtu kamkaribia mwenzie. Wa nyuma anamfanya wa mbele, wa mbele anamfanya wa mbele, wa mbele anamfanya wa mbele. Unajua Ibilisi mshenzi sana. Alipoona ule mchezo akawatafutia timing ya kutaka kuwaongezea. Akapita siku moja watu wanafanya, akawauliza, bwana hamjambo? Wale wakajibu hatujambo. Akawaambia hongereni kwa mchezo wenu mzuri. Wakasema asante, karibu bwana. Naye ndio alikuwa anataka hilo neno karibu. Akawaambia bwana, mchezo mzuri lakini mnadhulumiana. Wale wakastuka, dhulma gani tena? Akawaambia mnamwona huyo wa mwisho, huyu anafanya yeye lakini yeye hafanyi. Wakastuka, kweli huyo? Alafu mnamwona yule wa mwanzo, yeye anafanya lakini hafanyi. Nikasema mbona mimi kweli kila siku nakaa mbele? Yule ndo akawa kwanza. Sasa bwana mkubwa, tunafanyaje? Maana yeye ndo anaonewa. Akasema duara. Asili ya duara ndio ikapatikana hapo. Wote wakazunguka na duara. Lakini wale licha ya kufanya hawajafika mahala wakasema halali. Lakini sisi ummati Muhammad tuna sheria, tunapitisha mwanamume kwa mwanamume kuoana ruksa. Ipo hiyo sheria. Na Wamarekani wamesema nchi isiyotaka inakosa msaada. Museveni kajifanya kupapatua, kanyimwa msaada. Tanzania na sisi tunabeabea. Mama siku akiamka vibaya kutia saini kisheria imepita.